Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo taasisi ya moyo ya JK Kikwete hapa Muhimbili jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi kwa kuna tukio la msaada kwa watoto 10 kufanyiwa upasuaji wa moyo, na tumeona mengi sana hapa yamezungumzwa na viongozi. Hebu tujiunge nao, lakini kubwa ambalo limezungumzwa hapa ni kila watoto 100 ambao wanazaliwa ndani ya Dar es Salaam, mtoto mmoja kila siku anakuwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo unaona tatizo lilivyo ni kubwa kiasi gani. Kwa mwezi kuna watoto 30, lakini pia kuna watoto wengi ambao tayari walikuwa na matatizo ya moyo, kuna wazee na kuna watu mbalimbali. Kwa hiyo wadau mbalimbali wametakiwa kujitolea au kujitoa kuweza kuchangia ama kuwasaidia watoto wao waweze kufanyia upasuaji, kwa sababu gharama ni kubwa sana.
Ukubwa huu wa tatizo ukoje, mheshimiwa? Katika kila watoto 100 mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo. Sasa tutakupa takwimu za mwaka jana. Mwaka jana Tanzania wamezaliwa watoto milioni 2 wa Tanzania nzima. Kwa hiyo asilimia 0.8 mpaka asilimia 1 ya wale watoto wana tatizo la moyo, na asilimia 25 kati yao ni kwamba katika hatua moja au nyingine ni kwamba lazima watahitaji upasuaji. Kwa mwaka huu peke yake toka tumeanza huu mwaka 2019 tumeshafanya upasuaji wa watoto 144. Watoto 55 tumefungua kifua kabisa na kurekebisha kama ni matundu, mishipa ya damu. Watoto 69 tumefanya kwa kutumia tundu dogo. Tunaposema tundu dogo ni kwamba tunapasua sentimita 2, tunaingia na kifaa na kuziba hilo tundu. Hao mara nyingi tukimfanyia Jumatatu, wiki hiyo hiyo kama kukutokea kitu, tunawaruhusu kurudi nyumbani. Kutoka mwaka 2015 mpaka 2018 kwa upande wa watoto tu tumeshafanya watoto 1170. Sasa mheshimiwa, hawa watoto wa mwaka huu peke yake 144 ingechukua serikali miaka 3 kuwapeleka India, kama unapeleka kwa idadi hiyo ya 100 100 au 50 50. Na mara nyingi sisi hapa hatuzungumzii serikali imeokoa hela kiasi gani. Hawa watoto unaoona mbele yako pale mheshimiwa, kama hawakufanyiwa upasuaji, kuna ambao hawatafikisha birthday yao ya mwaka mmoja, kuna ambao hawatafikisha birthday yao ya mwaka wa 5, kuna ambao hawatafikisha birthday yao ya mwaka wa 10, kwa sababu ni kwamba watafariki katika stage moja au nyingine. Na wale ambao labda wataendelea kuishi, kitu kinachoitwa utoto hawatakiona, kwa sababu hawawezi kukimbia. Wakikimbia wanachoka, wanageuka rangi, wanakuwa blue. Mahudhurio ya shule hayatawezekana kwa sababu Jumatatu shule, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kliniki, yuko kitandani. Kwa walipokuja ndugu zetu hawa wa Samaj Brotherhood, na kwa sababu muda tu haukuruhusu, hawa ni watoto ambao wazazi wao wana hali ya chini kabisa, hawawezi kumudu kulipia gharama za nani, kwa sababu kuna operation hapa za milioni 8, kuna operation za milioni 10. Na kwa nini inakuwa gharama hiyo? Inabidi kununua vifaa, kwa sababu kama hao wenye matundu inabidi kununua kifaa ili ukazibe lile tundu pale. Kwa gharama ni kubwa. Kwa huwa tunachoomba jamii ni kwamba tunaomba watoe milioni 2 tu kwa mtoto, kwa sababu ile gharama inayobakia serikali inafidia. Au tukipata mtu ambaye ametoa msaada donation, tunatumia vile vifaa. Ndio maana ni muhimu sana tunakueleza hili, kwa nini hii jumuiya leo hao watoto waliokaa mstari wa mbele ndo tutaanza kuwafanyia upasuaji, na kila kitu kikienda sawa, kabla ya mwisho wa mwezi wa 7 tutakuwa tumewamaliza wote. Najua mwisho utachangia, lakini labda nikuombe tu, ningeomba na wewe uchangie, kwa sababu wale watoto kuanzia bechi la pili na la nyuma lile hawana wadhamini, wanasubiri nao michango. Na kwa kutumia nafasi yako na rafiki zako, nashukuru sana ungewahamasisha waje wachangie.
Profesa amesema hapa katika watoto 100 wanaozaliwa mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Na mimi kwenye mkoa wangu Dar es Salaam hapa kila siku wanazaliwa watoto average ya 120.
Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa takwimu hizi tuna mtoto anayepatikana mwenye tatizo la moyo kila siku kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ukiongelea siku 360, maana yake kuna watoto 360 wana tatizo la moyo. Na ukiangalia ile idadi ya 20, inawezekana ukajikuta unafunga kwenye idadi ya watoto 400. Na hapo wanaozaliwa, lakini on the process pia kuna watoto wengine wanajikuta wanaingia kwenye tatizo la nini? La moyo. Kwa jambo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo sote wananchi, wadau na wapenzi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunapaswa kuungana mkono ili kuwahudumia hao ndugu zetu. Nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwezesha kuwepo na kituo maalumu kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya moyo. Kwa kweli Mzee Magufuli, kuna mambo unayafanya hayasemwi, lakini ni mazito na ni makubwa, na ndio maana uongozi wako unaendelea kuwa imara, kwa sababu umepanda mbegu njema kwa watoto wadogo wa taifa hili la Tanzania. Angekuwa ni mtu mwingine angefanyia siasa ya kutaka kuonekana namna gani anahangaika na watoto, lakini kafanya. Nilikuwa nimeongeza Profesa Janabi, hata hapa bado hajaja hata kuzindua, lakini anajua anahangaika kuhakikisha watoto wanapata matibabu. Hongera sana rais wetu mpendwa, na kwa hili Mungu aendelee kukulinda na kukutunza, na kama unavyozidi kufanya mambo mema makubwa, tunaamini baraka za Mungu zitaendelea kuwa pamoja na wewe, na hakika afya yako itaendelea kuimarika na familia yako itazidi kuwa na afya njema, kwa sababu uhai wako una maana kubwa sana kwa wanyonge na maskini wa Tanzania na wala si wa mkoa wa Dar es Salaam tu. Ndugu zangu, nisiseme maneno mengi, lakini nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti juu ya jambo hili, na Profesa Janabi alikuwa alileta siku moja akanionyesha hapa, lakini siku moja nimekutana na mwenyekiti akasema, na sisi jamii yetu huwa tunafanya jambo hili na tungependa ushiriki uone. Kwa Profesa Janabi nikwambie tu kwanza, na mimi katika hao 10 nimeshiriki. Ndio maana leo nimekuja nikasema na mimi lazima niwepo na mimi nipate hizi baraka. Lakini commitment yangu leo ni mwezi wa 6. Naomba kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, kila mwezi nitalipia watoto 10 10 kufanyiwa operation ya moyo hapa ndani, kwa sababu ninazo taarifa ya kwamba wako zaidi ya 500. Tafuta idadi ya hao 10 mwezi wa 7, 10 mwezi wa 8, 10 mwezi wa 9, wa 11, wa 12, nami nitakuwa nimejitahidi angalau kuanza na watu 60 au watoto 60 ambao nitawalipia gharama zote na kuhakikisha kwamba wanapata upasuaji wa moyo, wanarudi kwenye maisha yao mazuri. Hebu turejeshe furaha kwa baba, mama na mtoto mwenyewe. Ndugu zangu, kwa nini tunafanya haya? Hatufanyi kwa sababu ya utajiri. Hatufanyi kwa sababu tuna pesa nyingi au kwa sababu tunataka kujionyesha, la hasha. Naamini tunafanya kwa sababu Mungu anatutaka tufanye hivyo. Mimi nimepewa nafasi ambayo nafasi hiyo ni kwa ajili yenu. Kuna pahala nikienda kugonga hodi mimi watafungua, lakini mama yangu aliyotoka Kateshi pale akienda kugonga hodi hawatafungua. Hawatafungua kwa sababu gani? Hawatafungua kwa sababu kwanza hawajui kama ni muhitaji wa kweli, lakini pia hakuna mahusiano ya urahisi ya kumfanya yeye aweze kuingia ndani ya familia ile. Lakini mimi nikienda watafungua, sababu wanajua huyu ni mkuu wa mkoa, na nikiwaambia wataniamini kwa sababu wanajua kuna watu wanaokwenda kunufaika. Mimi kwenye mkoa wetu tuna takriban wananchi karibia milioni 5 kwenda milioni 6. Lakini wenye uchumi wa kati hapa hawapungui milioni 1. Yaani wakiamua watu milioni 1 kulipa tu hiyo pesa, Maana yake hapo utajikuta huna mgonjwa naye, itakuwa ni zamu tu kusubiri kulingana na ratiba za upasuaji, na mimi naamini tutaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. La mwisho, niendelee kuwashukuru ndugu zangu ambao leo mmeanza mwanzo wa watu 10. Nyinyi na jamii yenu yote, nifikisheni salamu zangu za shukrani na za upendo.
Mtoto wangu mimi anaitwa Baraka. Ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 6 alikuwa anaumwa, lakini tatizo sikujua tatizo ni nini. Kila siku nilikuwa nashinda hospitali, nikienda hospitali wanasema na degedege, wanampa dawa ya degedege, mara wanampa dawa wanasema nani ana kifua, wanampa dawa za vifua. Mara ya mwisho kuna mzungu mmoja akawa kwenye hospitali ya Ipamba, akaniambia niende kliniki, kuna hospitali moja ya Wenda. Nikawa nimpeleka mtoto pale. Pale ndipo alipogundua tatizo la mtoto. Wakasema mtoto wako ana tatizo la moyo, mtoto wako ana matundu mawili kwenye moyo, yanamwaga damu sehemu mbili. Kwa hiyo sisi hapa hatuwezi kukuhudumia, unatakiwa utoke uende wapi? Muhimbili. Nashukuru nilipofika hapa Muhimbili, madaktari walianza kumhudumia mtoto. Kadri siku alivyoanza kumpa dawa, mtoto wangu ameendelea kubadilika. Lakini sasa anatakiwa kufanyia operation, ambayo operation hiyo ni wiki.